Hello, mambo vipi ndugu zangu? Naitwa Ilam kutoka CryptoPanueliAcademy CPA. Karibu tena katika channel yako pendwa ambapo wengine wameipa jina la shamba la bibi la teknolojia. Kabla ya kuendelea mbele, naomba ubonyeze kitufe cha subscribe na kitufe cha notification ili upate nafasi ya kuangalia video zetu zote, kwa maana topic ya leo itakulazimu kufanya hivyo. Wengi wetu tuna Pi kwenye simu zetu tunazochimba kila siku, tunajadili updates na tunasubiri mainnet. Lakini nina swali moja kwako. Unafikiri mainnet ndio mwisho au unafikiri ni mwanzo? Leo ninaenda kufichua siri ya mwisho ya PI Network na jinsi Pi yako itakavyopata thamani ya kweli kwa kutumia teknolojia ambayo wachimbaji wengi hawaelewi. Hii ndio video itakayokupa majibu. Kimsingi, blockchain ni mtandao unaojitegemea. Hatuwezi kuhamisha sarafu au taarifa kati ya blockchain tofauti moja kwa moja. Ili cryptocurrencies zishirikiane, tunahitaji kitu kinachoitwa blockchain bridge. Hili ni daraja la kidijitali. Muda sio mrefu kutakuwa na Pi Bridge. Pi Bridge ni dhana ya daraja litakalounganisha PI Network na blockchain zingine kubwa kama Ethereum, Binance Smart Chain au hata zile za michezo. Hii itaifanya PI Network isiwe kisiwa peke yake, bali iwe sehemu ya bahari kubwa ya blockchain duniani. Hili ndio jambo la msingi kabisa. Hebu tuangalie fursa zinazoweza kupatikana kwenye blockchain bridge. Moja ni utawala wa mtandao. Bridge inaweza kuwezesha watumiaji wa blockchain moja kushiriki kwenye masuala ya utawala kama kupiga kura kwenye maamuzi muhimu ya blockchain nyingine. Kwa mfano, mtu anayetumia Pi anaweza kutumia sarafu yake kushiriki kwenye kupiga kura kwenye mradi unaoendeshwa kwenye blockchain ya Ethereum au blockchain nyingine ambazo zinatumia utawala wa mtandao. Hii huleta ushirikiano mkubwa na demokrasia ya kidijitali. Lakini michezo, katika ulimwengu wa crypto gaming, bridge inaweza kuruhusu wachezaji kuhamisha mali zao za ndani ya mchezo kama NFTs kutoka mchezo mmoja kwenda mwingine, hata kama mchezo hiyo imejengwa kwenye blockchains tofauti. Hii huongeza thamani ya mali hizo na inatoa uhuru mkubwa kwa wachezaji. Usimamizi wa minyororo ya usambazaji ama supply chain. Kampuni inaweza kutumia blockchain iliyojengwa kwa ajili ya kufuatilia bidhaa zake inayoitwa blockchain, kwa kutumia blockchain, private blockchain, na kisha bridge itatumika kuweka taarifa muhimu za usafirishaji na usalama kwenye public blockchain ili wateja waweze kuzithibitisha. Hii huleta uwazi na uaminifu mkubwa katika biashara. Ushirikiano wa huduma, hii ni fursa nyingine. Bridge inaweza kuwezesha huduma mbalimbali kuungana. Kwa mfano, app ya huduma za afya kwenye blockchain ya kampuni inaweza kushiriki taarifa za matibabu ya app ya bima kwenye blockchain nyingine kwa usalama. Hii huondoa vikwazo kati ya mfumo wa kuruhusu huduma kushirikiana kwa ufanisi zaidi. Kiufupi, blockchain bridge ni ufunguo wa kufungua milango ya blockchain tofauti na kufanya ulimwengu wa kidijitali uwe sehemu moja. Fikiria pioneer mmoja mwenye Pi nyingi, hajui vipi ataitumia. Anasikia decentralized applications na utility, lakini haelewi jinsi itakavyofanya kazi. Pi Bridge inapoanzishwa, ndoto ya pioneer huyu inatimia. Ghafla anapata uwezo wa kutuma Pi yake kwenda kwenye blockchain nyingine. Anaweza kuingia kwenye DeFi na kuwekeza Pi yake kwenye liquidity pools au kwa jina lingine mabwawa ya ukwasi na kupata riba. Anaweza kununua NFTs za thamani au kuunda zake. Lakini hadithi haishii hapo. Kwa kutumia bridge, pioneer huyu anagundua fursa mpya kabisa. Anaweza kuhamisha mali zake za ndani ya game kutoka mchezo mmoja hadi mwingine. Anaweza kutumia Pi yake kupiga kura kwenye maamuzi muhimu ya mtandao mwingine. Hii inamfanya awe sehemu ya ulimwengu wa blockchain na sio tu mchimbaji. Somo la msingi ni hili kwa siku ya leo. PI Network inajengwa ili isibaki kuwa kisiwa kilichojitenga peke yake. Wataalamu wa blockchain wanajua kwamba future ya crypto ni multi-chain interoperability, ambapo blockchain zote zitaweza kuwasiliana na kushirikiana. Pi Bridge ndio hatua ya kwanza kuelekea huko. Inamaanisha developers wataweza kujenga application zao ambazo zinatumia teknolojia ya Pi na kuunganisha na miradi mingine mikubwa. Ndio maana Pi inakusaidia kuwa mfumo wa malipo wa kidunia, kwa sababu haina mipaka na inaweza kuungana na mifumo mingine yoyote ya kifedha inayojengwa. Kwa hiyo mainnet sio mwisho, mainnet ni mwanzo tu, na Pi Bridge ndio step muhimu itakayofungua milango ya utility na thamani halisi. Badala ya kusubiri tu bei, sasa unaelewa ni jinsi gani Pi itatumika. Kwa hiyo ni muhimu kwako wewe pioneer kujifunza elimu ya blockchain kiujumla ili uwe mtaalamu wa blockchain kabla hakujakucha ati. Lucky for you, CPA tuna video za elimu hii lukuki. Je, umewahi kufikiria ni blockchain gani ambayo ungependa iwe ya kwanza kushirikiana na PI Network baada ya Pi Bridge kuanza kufanya kazi? Weka comment yako hapo chini na utushirikishe mawazo yako.
pioneers wengine wasioelewa mada hii, basi share nao na subscribe ili waweze kupata elimu hii adimu. Mpaka wakati mwingine, endelea kuwa mtaalamu, endelea kuwa mchimbaji na uwe sehemu ya future. CPA